Mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku almaarufu kama MSUKUMA ameibuka na kusema ndege iliyokamatwa Afrika Kusini siyo ya Rais Magufuli, na kama akipata ulinzi na usalama basi atawataja.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Swala kubwa hivi sasa kwenye nchi yetu pendwa ya Tanzania limekuwa ni swala la ndege yetu ya Air Tanzania kushikiliwa kule nchini Afrika Kusini, ambapo swala hili la ndege limekuwa likijadiliwa na watu mbalimbali, huku kila mmoja akiwa na mtazamo wake. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujafahamu kuhusu kukamatwa kwa ndege hii ni kwamba Jumamosi Agosti 24, 2019, Mahakama Kuu nchini Afrika Kusini ilizuia ndege ya Air Tanzania kuondoka nchini humo kutokana na kesi ya madai iliyofunguliwa na Hermanus Steyn, raia wa Afrika Kusini, akidai fidia baada ya mali zake kudaiwa kutaifishwa na serikali ya Tanzania mwaka 1980. Ambapo pia serikali yetu ya Tanzania ilitujulisha kuwa waziri husika na wanasheria pamoja na mawakili wetu wa Tanzania walishakwenda Afrika Kusini kuhakikisha ndege hiyo inarudi nchini na kuendelea na shughuli za kawaida. Ijumaa ya Agosti 30 iliripotiwa kuwa kesi hiyo ya ndege imeanza kusikilizwa mahakamani huko Afrika Kusini. Kufuatia swala hili la ndege, wengi wameongea, ambapo pia mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku maarufu kwa jina la MSUKUMA ameibuka na kufunguka kuhusu sakata la ndege iliyokamatwa Afrika Kusini na kudai kuwa ndege hiyo sio mali ya Rais Magufuli. Akizungumza kupitia moja ya chombo cha habari hapa Tanzania Alhamisi ya Agosti 29, MSUKUMA amesema kinachoendelea ni mikakati ya mashirika mengine ya ndege yanayoona kwamba Tanzania inakuwa katika ushindani na kuamua kutumia mbinu za kuishika ndege hiyo toka Tanzania. Kwa nini washike ndege? Tanzania tuna mali nyingi, tuna majengo ya ubalozi, kwa nini hayashikwi mpaka wavizie tu kushika ndege? Lakini nchi yoyote inayoendelea hivyo ndo vikwazo inavyovipitia, alisema MSUKUMA. Ndege iliyokamatwa sio Rais Magufuli, ndege ile ni mali ya Watanzania wote. Watanzania tunahitaji kumpa moyo Mheshimiwa Rais apambane na sisi tukiwa nyuma yake, ahakikishe ndege yetu inarudi, aliongeza MSUKUMA. Ametoa wito kwa Watanzania, kila mtu aliye kwa njia yake, mwenye kuandamana, mwenye kuzungumza aseme, ili mradi waonekane wanalia kama taifa. Amesema wapo viongozi maarufu wanajua siri nyingi za hii nchi, walikula kiapo, lakini wameamua kukengeuka na kutoa siri za nchi. Amewaomba Watanzania kushirikiana, kwani swala hilo ni swala la taifa zima, na inapokamatwa ndege ya Tanzania inamaanisha zimekamatwa kodi za wananchi, sio watu kukaa na kusema ndege ya Magufuli imekamatwa. Hapana, ile ni ndege ya Watanzania. Rais Magufuli hawezi kununua ndege kwa kuuza nguvu zake. Haya ni mambo ya kuomba kama taifa na kutafakari, na hapa ndo tunataka kuona wanasheria wa Tanzania wakifanya kazi katika kutetea taifa letu. Tuondoe kabisa dhana potofu na maneno ya kipumbavu yanayoenea kwamba Rais Magufuli amekamatiwa ndege. Kama ile ndege imeandikwa shirika la ndege la Tanzania, ni ndege ya Tanzania. Hata akifa leo rais, itabaki kuwa mali ya Watanzania, alisema. MSUKUMA amewapongeza watu wa Dar es Salaam waliofanya maandamano wakiwemo Musiba na wengine. Kuhusu viongozi wa serikali wanaomzunguka Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kushangilia kukamatwa kwa ndege ya Air Tanzania, amesema atawataja kama akipewa ulinzi. Aidha, amewataka Watanzania kuwapuuza watu waliojitoa ufahamu kuharibu mipango ya nchi na kuwaona kama ukoma na kupambana nao kwa njia yeyote. Amesema diplomasia inabidi itumike na watu wanaohusika na mambo ya kidiplomasia walimaliza swala hilo kabla Watanzania hawajafikia kuchukua hatua kama ilivyoanza kuonekana katika maandamano. Hayo ameyasema mbunge MSUKUMA, na kama ilivyo ada, mimi kazi yangu ni kukuletea wewe kila lile linalotokea. Mimi naitwa Princess Qli 17. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.